Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Imeelezwa kuwa shilingi milioni 800 ambazo zimewekwa na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo kwa ajili ya usajili zimeanza na mshambuliaji wa Orlando Pirates ya Afrika Kusini Kwame Peprah ambaye huyu ni raia wa Ghana. Simba imekuwa kwenye mazungumzo muda mrefu na Mghana huyo ambaye inaelezwa mkataba wake unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Timu hiyo imepanga kukiimarisha kikosi chao katika msimu ujao baada ya huu kuonekana kutokuwa na imara na bora na kusababisha kupoteza makombe yote waliokuwa wakiyatetea, yaani ligi kuu bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Ijumaa kulikuwa na kikao cha bodi ya wakurugenzi wa Simba na tayari Kwame yupo nchini tangu juzi Jumatano, ambaye amefichwa kwenye moja ya hoteli kubwa Dar es Salaam. Mtoa taarifa anasema kwamba mabosi wa Simba hivi sasa wanafanya taratibu za kukamilisha uhamisho wake, huku ishu hiyo ikiwa chini ya Mo, yani mtendaji mkuu CEO pamoja na Crescentius Magori ambaye huyu ni moja ya wajumbe wa wakurugenzi wa klabu ya Simba. Ninukuu kile chanzo cha taarifa kilichokisema: naomba nikuhakikishie tu kuwa msimu huu tumejipanga kusuka kikosi cha kimataifa kweli, na kukudhihirishia hilo tayari tumeshaanza harakati za usajili, na muda huu tunaozungumza yule striker wa Orlando Pirates Mghana Peprah tayari yupo kwa ajili ya kukamilisha usajili wake. Yupo katika moja ya hoteli. Tofauti na mshambuliaji huyo, wapo wachezaji wengine wapya wa kigeni tutakaowasajili wa kiwango cha juu. Kwa kifupi ni kwamba usajili wetu msimu huu si wa kitoto, kwani upo chini ya watu sahihi wa maana, yaani yupo Mo, Magori pamoja na Muramu. Wameamua kuweka kikundi chao maalum ili kuhakikisha wanafanikisha kupata wachezaji ambao watatufikisha kwenye malengo yetu katika michuano ya kimataifa mwakani. Hivyo kuna wachezaji watano wa kimataifa watatua msimu huu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again alipotafutwa, naye anasema kwamba usajili wetu wamepanga kuufanya kimya kimya na utajulikana mara baada ya kumalizana na mchezaji husika. Lakini ukiachilia mbali Peprah, mabosi wa klabu ya Simba wamejitoa kwenye vita ya kuwania saini ya mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Mbukinabe Aziz Ki ambaye anawindwa na Yanga katika usajili wa msimu ujao. Awali Simba ndio ilikuwa ya kwanza kumfuata Ki kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya awali baada ya kumuona katika kombe la shirikisho Afrika walipokutana kundi moja. Yanga wakatokea kwa mbele na kumfuata mshambuliaji huyo kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ambayo yamemshawishi kuwa tayari kusain Jangwani. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa klabu ya Simba anasema kwamba wamefikia hatua ya kuachana na mshambuliaji huyo baada ya kupata taarifa za Yanga kumfuata. Bosi huyo anasema kuwa kwa level ambayo wamefikia Simba hivi sasa sio ya kugombania mchezaji, kwani wao wenyewe ndio wanataka kusajiliwa na timu hiyo kutokana na mafanikio ambayo wameyapata ndani ya misimu miwili kimataifa, na kuongeza kwa kusema kwamba hawataki kushindana kuwania usajili wa mchezaji au wachezaji na timu yoyote ndani ya nchi, hivyo basi watarudi kufanya mazungumzo na mshambuliaji kama wakishindana naye. Umeweza kusikia kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea? Tuambie kwenye comment section hapo chini ungepata nafasi ya kuishauri bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, unadhani eneo gani haswa walitakiwa kurekebisha kwa ajili ya kujipanga msimu ujao kwa ligi kuu Tanzania bara pamoja na Azam Sports Federation Cup, bila kusahau hatua ya kimataifa ambako wanaenda kucheza klabu bingwa ya Afrika. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.